Oi, karibu kwenye channel yetu ya Bongo Info bwana. Nikukumbusha tu kama kawaida hapa, kama unataka kupata update za kimichezo na burudani, usisite kusubscribe kwa sababu ni sehemu sahihi, na unapo subscribe usiache kubonyeza alama ya kengele kwa ajili tu ya kupata notification pale tunapoweka video mpya kwenye channel yetu ya Bongo Info. Bwana, tugusie katika tetesi za usajili dirisha kubwa, na leo tunaigusia klabu ya Young African, ambapo klabu ya Young African kwa sasa inadaiwa Yanga imeanza mazungumzo na Singida Black Stars kwa ajili ya kumpata kipa wa timu hiyo anayefahamika kwa jina la Khomeini Abubakar. Khomeini Abubakar amekuwa na msimu mzuri katika ligi iliyotamatika katika kikosi hicho cha Singida Black Star. Anatajwa kama mbadala wa Metacha Mnata anayeondoka baada ya kuhudumu kwa miezi 6 ya mkopo, na Yanga inatamka kama itamkosa Yona Amosi wa Tanzania Prison. Yes, bana, ni moja ya usajili ambao unawindwa na klabu hiyo ya Yanga kuhakikisha tu wanataka kuinasa saini ya mlinzi kutoka Singida Black Stars kwa ajili ya kumpata tu ili waendelee kuboresha timu yao. Tunafahamu kuna Diarra pale, lakini wanataka apate mbadala, anaweza kupata majeraha au akipata injury ili kipa mwingine aweze kusaidiana naye. Tunafahamu kwamba Metacha anaachana nao, lakini ukiachilia mbali na Metacha kuna goalkeeper anayefahamika kwa jina la Msheli. Msheli pia anatajwa kwenda Azam na tayari mazungumzo yanaendelea. Je, tunategemea kuona atafanikiwa kwenda Azam au ni vipi? Na Yanga wameamua kujihami mapema kutafuta baadhi ya magolikipa kuhakikisha wanasaidiana na Diarra pale katika klabu ya Yanga na kuhakikisha wanafikia nchi ya ahadi kama walivyofikia msimu huu. So tutegemee kuona mabadiliko yote yakitokea katika klabu ya Yanga katika dirisha kubwa la usajili. Na pia una maoni gani kuhusiana na kipa huyo mpya ambao anawindwa na Yanga kutoka Black Stars? Je, anafaa kutua Yanga na kuitumikia au ni vipi? Weka komenti yako hapo chini na usiache kusubscribe kwa ajili ya kupata updates kila wakati. Tukutane wakati mwingine. Bye bye.